Mwana Hasbilioni, wakati watu wanagombana, aidha wakiwa hawaelewani, sometimes tunaambiwa kwamba tukae pembeni kabisa, yani to stay away from what is making them not being okay to each other. Yani tukae pembeni, tukae mbali, tusijiingize na ugomvi wao. Leo Konde Boy aka Harmonize amethibitisha hilo baada ya kuweza kushare na sisi sehemu ya kile ambacho kimefanyika kwenye wimbo wa Say Yes ambao ameshirikishwa na DJ7. Tunatambua kwamba DJ7 DJ official kabisa kwa ajili ya Harmonize, na Harmonize ni kama boss kwa DJ7 na wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Sasa Harmonize ameshare na sisi sehemu ya maandishi ya kile ambacho kimefanyika kwenye huo wimbo, akitueleza kwamba Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, ndo ambaye amehusika kwenye back vocal. Ehe, sehemu ile ya kitendawili ambayo unaisikia, Esma Platnumz ambaye ni dadake kabisa kipenzi na Diamond Platnumz ndo ambaye amehusika kwenye huo wimbo, na tunatambua kwamba hakuna mawasiliano mazuri yaliyopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Konde Boy. Kwa hili ambalo limejitokeza linatuachia maswali. Naomba nikusomee kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram. Nami baada ya kuweza kuipokea hii nikasema sina budi kuisogeza. Of course pia nawasogeza kwenye hii story kutokea home Dar es Salaam, home ghetto. Ameandika, "Eid Mubarak my people. DJ7 featuring Single Boy and Esma Say Yes is out now. I didn't wanna say a thing about what happened. I have to give shout out to the queen." Yaani hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye baby kitendawili, tega naziona popo mbili macho. Esma Platnumz done it. So thanks for the pure love and friendship. Chima, God bless you. Akasema link on the bio, akamtagi Chopa, akasema Chopa made me do this love song, akimaanisha kwamba hizo sauti ambazo mnazisikia chini zikiwa zinapendezesha sehemu ambayo inasema baby kitendawili, tega naziona popo mbili macho, aliyezifanya ni dadake na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz. Na of course moja ya watu ambao amefanikisha pia hili alikuwa ni manager wa Harmonize ambaye anaenda kwa jina la Chopa. Baadaye pia nikaiona comment ambayo ameweza kuja kuiweka hapa DJ7 Worldwide, ambaye alikuja akasema, "Thank you Tembo for this amazing tune. By the way, best friend alikuwa sana. She killed it. Best friend alikuwa sana." Inaonekana Esma Platnumz ni best friend wa kwao. Hii story nitaileta nikiwa na chats kwa undani zaidi. Kwa sasa naomba nishie hapo, nadhani pia umeipokea kama ambavyo pia na mimi nilikuwa nimeisogeza. And the baby say yes, man, ni noma sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.